Unahama bro, unahama bro, unahama. I say Abdalla. I say Abdalla. I say umo ndani. Huwezi kunikalisha mimi wiki 3 sijapata kodi yangu. Mambo ya kitoto, mambo ya kijinga mimi siwezi kuyavumilia haya. Huu ujinga mimi siwezi. Hii nyumba ni ya mwanaume ujue, hii nyumba ni ya mwanaume. Kipindi sisi tunawahi viwanja baba yako yuko kube kube kubamba. Si mngejenga yenu. Kama mlitaka usumbufu kama mngejenga yenu. Watu tunawahi viwanja baba yenu huko maklabu huko tunarukaruka. Tunasumbuana kwenye kodi yangu. Bro unahama. I say Abdalla. Halo? Wewe, halo? I say naomba ufunguo, nikiibomoa hii nyumba siitaki, ni yako unanilipa.
Halo. Nakusikia vizuri sasa. Hebu nisikilize basi. Kwenye hizo nyumba mbili nimekuambia hiyo nyumba ya kushoto, hiyo hati mpe mzee Ismaili. Huyo ni mzee mwenye nyumba yangu. Alinipangisha mwezi mmoja, yeye niliishi naye vizuri. Sasa mimi huwa na utaratibu huo. Nisikilize. Hiyo ya katikati ndo mpe mzee Zunde. Huyo alinipangisha, nilikuwa nakaa kwenye nyumba yake moja Mikocheni pale. Sasa hakunisumbua, nikaona nimzawadie nyumba. Sisi tuna nyumba nyingi, tuna nyumba tano Kigamboni. Alafu nisikilize sasa, Masaki ziko nyumba sita. Sasa kwa sababu za kiusalama ndo maana tunapanga, yaani unapanga ili familia isijue una mipango gani. Kwa hiyo tuna nyumba nyingi tu. Kama hapa ninapokaa saa hizi hapa mwenye nyumba hajui. Kwa hiyo nataka nikikaa miezi 2 mbele, kuna gorofa moja nampa Mbweni pale, lakini kama nitaishi naye vizuri unafikiri inawezekana? Kwa nini? Mimi nipo kwenye kampuni moja ya ujenzi inaitwa Magic Builders International. Wale ni wataalamu sasa wa mambo ya ujenzi, wana bidhaa bora kabisa, wall putty sawa kabisa, kumbe unaifahamu. Kuna Magic Gypsum Board. Sasa ndo maana tuna nyumba nyingi kiasi hicho. Si tunatumia vifaa bora kutoka Magic Builder. Kwa hiyo sasa nataka ndo nakwambia huyu mzee nitampa gorofa, huyu mwenye nyumba wa hapa huyu nitampa gorofa Mbweni. Kwa hiyo kama nitaishi naye vizuri, lakini nitaangalia, nitampa gorofa, atachagua mwenyewe lenye gorofa tatu, gorofa nne. Cha muhimu nione nizamu yake, kuona mpima kwenye hii miezi 2. Nimekwambia mpe nyumba mzee Ismaili hiyo. Mkuu, naona bwana, samahani kidogo kwanza. Naona kama nime siku mbili hizi nimechelewesha kodi. Kwani unanidai shilingi ngapi?
Nini?
Inatakiwa nilipe shilingi ngapi?
Kulipa nini?
Kodi.
Kodi?
Eh.
Chochote tutakachojaliwa baba. Chakacho Mungu atakachokusaidia hicho hicho.
Eh?
Chochote Mungu atakachokusaidia.
Wapi?